Naitwa Fred Lucas, afisa habari na mawasiliano wa TFF. Siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Leo hii sote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumuaga mzee wetu, lakini funzo kubwa ambalo tunalipata na ambalo tunapaswa kulienzi daima katika maisha yetu ni kwamba hapa duniani ukifanya kazi ya watu, watu watakusindikiza kwa heshima. Na ni funzo kubwa kwetu sote wanasiasa. Tumepata historia na kwa kweli tumepewa changamoto ya namna gani tunatunza kumbukumbu hizi ili watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu zetu watakapokuja wajue hapa Tanzania aliwahi kutokea jabari wa demokrasia ya vyama vingi, Mzee Philemon Ndesamburo Kiwelu.
Inafika mahali tunafika hakuna mahali pa kulala, kwa sababu wote wenye nyumba za kulala ni watu ambao pengine ni wa chama kingine, chama kile, au pengine ni watu wao wa karibu wa shirika, wanatunyima mahali pa kulala. Tumelala kwenye magari na mzee Ndesamburo mara nyingi kwa kunyimwa mahali pa kufikia. Na kila wakati tulipokuwa tunapitia mazingira haya, na muangalia Ndesamburo na uwezo wake, najiuliza huyu mzee amekosa nini kwenye maisha yake?